Wa Mungu na kutia moyo. Usitumie injili kama sehemu ya pesa. Kuna wale ambao nawaona wanafanya injili, wanapita kwenye mabasi, wanapita barabarani. Nataka niwaonye, ukihubiri injili ya Yesu usidai sadaka. We nenda, Mungu anajua namna ya kuweza kutekea na needs zako. Ukiangalia kitabu kile cha Filipi sura ile ya 4 mstari wa 19, Biblia inasema I will going to supply all your needs. Yaani Mungu ndo anakuwa supply. Sasa wewe kama unataka kufanya kazi ya Mungu na umuone Mungu akikusaidia, wakija watu kukusupport usikatae, lakini usiweke injili katika namna hiyo. Kuna wengine wanapita na baiskeli, wengine wanapita na pikipiki, na waona wengine wanapita na gari wanahubiri, hapo wakimaliza wanapitisha mfuko wa sadaka. We, kazi ya Kristo ilikuwa namna hiyo. Tutaendelea kwenye kipindi kinachokuja. Natamani wewe unayefanya kazi ya Mungu uwe katika ufahamu sahihi wa neno la Mungu. Mungu ana uwezo wa kukupa pesa. Mungu sio maskini, anahitaji pesa yako ili aweze kujipigania. Na ndio maana injili zinabadilishwa kwa sababu ya uhitaji wa wanadamu. Wamekosa tu hekima pale. Paulo alikuwa anashona mahema, hawapendi kuhubiri hiyo kwa sababu alikuwa hataki injili ya Kristo iingiliwe na kitu kingine chochote. Wakitokea watu wanakuchangia kwa ajili ya injili, usiwafukuze. Acha wachange, lakini usiwatafute. Ukiingia kwenye basi ingia, ukimaliza kutoka kwenye basi tena, nakushauri ufanye wakati umemaliza kazi zako. Kama unaenda kufanya kazi ya Mungu kwanza, fanya, alafu ukitoka uende ukafanye kazi, utafute pesa. Usifanye kazi ya Mungu kuanzia asubuhi mpaka jioni, unazunguka kwenye mabasi unakusanya hela za watu. Acha ujinga, acha ujinga. Mungu akusaidie.